Vita tungetamani mimi na wewe vingekuwa vimeshaisha jana, lakini bado vinaendelea. Na hapa naendelea kuangalia hii vita kati ya Urusi na Ukraine. Na mpaka ninavyoongea hivi, Ukraine imepigwa kila kona ya nchi. Miundombinu ya nishati imeharibiwa kwa 64%. Makombora 20 ya Urusi yenye thamani ya bilioni 600 yameipiga Ukraine. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali na siasa hizi za dunia. Na leo bado tuko nchini Urusi. Na Urusi hapa siku kama tatu hivi amefanya mashambulizi katika mikoa 20 ya Ukraine. Urusi amefanya mashambulizi katika mikoa 20 ya Ukraine katika kujibu kile ambacho tunakiita Zelensky alikuwa amekianzisha katika mkoa wa Kursk kwenda kuivamia Urusi, kwa sababu aliona mpaka uko wazi akaamua kuingia, asijue kuwa Vladimir Putin anatafuta uhalali wa kuipiga na kuivamia Ukraine yote. Ndo haya watu huwa tukiwaambia kuwa ni kwa huruma zake Vladimir Putin kuwa Ukraine haiangamii, watu huwa wanadhani labda tunadanganya, lakini ukweli ndio huo. Ndo maana unaona hata Donald Trump amesema there is no way Urusi anaweza akapigwa kwa sababu ana jeshi kubwa na vita hawezi akashindwa kwa sababu jeshi lake ni kubwa na ana mbinu za kivita, lakini Ukraine haiwezi kashinda vita. Ndio maana inapewa fedha na Ulaya, Umoja wa Ulaya, lakini pia pamoja na Marekani. Sasa mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, nataka nikuonyeshe hapa kwanza ndege iliyotumika kufanya haya mashambulizi. Ndege hii iliyotumika kufanya haya mashambulizi. Ndege hii inaitwa MiG kwa sababu hii kwanza ilikuwa ni tarehe 26 Agosti 2024. Hii ndege inaitwa MiG au MiG-31 au Foxbond. Ndege hiyo ni kaka yake na MiG-25 Foxbat Mikoyan. MiG-31 au Foxbond, kwa sababu hii MiG-31 ndio kaka yake na MiG-25 au inaitwa Mikoyan. Ndege hii imetengenezwa na kampuni ya Umoja wa Nchi za Kisoviet USSR iitwayo Mikoyan Gurevich. Lengo la kwanza la kutengenezwa kwa ndege hii ni kuwa kizuizi, interceptor, kwa ndege za maadui. Interceptor huwa zina sifa ya kuwa na mwendo mkali sana. Kwa ndege hii iliruka kwa mara ya kwanza tarehe 16 Septemba 1975, miaka 48 iliyopita. Iliruka rasmi tarehe 6 Mei 1981. Ndege hii iliyotengenezwa kuchukua nafasi ya MiG-25 Foxbat ina uwezo wa kutembea kilomita 3000 kwa saa. Hii ni supersonic speed hii. Ndege hii inatumika na jeshi la anga la Urusi na shirika la mamlaka ya anga la Urusi, Russian Aerospace Forces. Ndege hii ina uwezo wa kubeba makombora hatari ya nyuklia aina ya Kinzhal -47 M2 Kinzhal haya yenye uwezo wa kutembea mpaka mara 6 zaidi ya mwendo wa sauti. Ndege hii licha ya kutumika kama kizuizi interceptor kwa ndege za maadui, ina uwezo pia wa kupigana mapigano ya aina zote na ndege za maadui. Idadi ya ndege hizi zilizotengenezwa ni 519, ikiwa moja inauzwa shilingi bilioni 143 za Kitanzania. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ukifuatilia sasa kuwa masuala ya ndege za kivita huwa siku zote huwa tunasema kuwa ni wadudu hatari sana wanaoweza kuangamiza ndani ya dakika chache, na daima huwa tunasema kuwa ndege za kivita zikiwa tano tu zina uwezo wa kuondoka na nchi nzima ndani ya dakika moja au ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo kumbuka, bado Afrika tuna safari ndefu sana sana sana. Lakini Urusi Ametumia makombora au kombora lenye thamani ya bilioni 30 mpaka 40 kuichabanga Urusi, I mean Ukraine, kwa sababu kumbuka vita ni uchumi, na Urusi huyu tena ametumia hii ndege kama nilivyokuambia hapa kuwa hii ndege inagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 143 katika kuangamiza uchumi wa Ukraine. Na Urusi pia vile vile amefanya mashambulizi 200 ndani ya Ukraine. Ndio maana uwaga tunasema jamani, muwe mnafuatilia, muwe mnajua, muwe mnaelewa, kwa sababu Mikoyan MiG 31 ina uwezo wa kushambulia umbali wa kilomita 700 mpaka 2000 kutoka nje ya eneo la adui ambaye anapigana naye. Vladimir Putin sio mtu wa kuchezea. Vladimir Putin sio mtu yule ni mtu na nusu, ndio maana tunaweza kusema hivi. Sasa jaribu kufikiria, ndege niliyokuwa nakuambia hapa ni ndege ambayo ilitengenezwa 1975. Ndege hiyo, kwa sababu kuna hii MiG 31 ambaye nimekuambia ni kaka yake na MiG 25 au Mikoyan, kwa sababu kampuni iliyotumika kutengeneza ilikuwa inaitwa Mikoyan kipindi kile cha Umoja wa Kisoviet, kabla Umoja wa Kisoviet haujaanguka. Lakini kumbuka Umoja wa Kisoviet maana yake unamuongelea ni Urusi. Sasa taarifa ni kuwa mikoa 20 ambayo imevamiwa ndani ya hizi siku tatu hizo, hii mikoa iliyovamiwa ni kuwa kwanza Zelensky ilibidi azime mifumo ya ulinzi, kwa sababu haya makombora, kombora moja la Kinzhal haya nilikuwa nakwambia lina uwezo wa kutembea kuliko hii mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo mfumo wa ulinzi utashindwa kuintercept kwa sababu spidi ya kombora ni kubwa kuliko mfumo wa ulinzi. Kwa hiyo ikabidi Zelensky azime mifumo ya ulinzi kwa sababu angeiweka on yote ingeshambuliwa. Yote kabisa, yani ikiwa inajiandaa kudaka inajikuta yenyewe ndio imedakwa yenyewe. Ndio Vladimir Putin huyu. Kwa tunapoongea watu wawe wanaelewa jamani. Watu oh, nani Ukraine, umeona Urusi simba wa kuchora, Urusi nini mbwa asiyekuwa na meno, Urusi sijui nini na nini. Lakini sasa hiki ndicho kichapo kilichotokea. Ndio maana umeona BBC sasa waliokuwa wanatangaza kuwa Kursk, Zelensky ame advance kilomita 30 ana advance kuelekea Moscow. Hawa BBC wamekuja tena na habari wanasema Ukraine iko hatarini kuangamia. Urusi uko kuipelekea hatari ya kuangamia kwa Ukraine. Si, mnaona taarifa namna zinavyokuwa, mmeona habari namna zinavyokuwa. Ndio maana tunasema kuwa lazima uweze kujua kuwa Vladimir Putin ni kwa huruma zake tu kuwa Ukraine iangamie, kwa sababu Putin angekuwa ana roho kama ya Marekani walivyo na roho mbaya, au angekuwa na roho kama ya Ulaya wale NATO walivyo na roho mbaya, Ukraine ni siku tatu tu ingekuwa ilishapigwa. Lakini Putin aliwahi kusema, akasema huku tuna uwezo wa kupiga Ulaya yote, kuigeuza Ulaya yakawa makazi ya mbwa mwitu kwa muda wa nini, dakika 15 tu kwa silaha walizonazo. Tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini hatutaki kuishi wenyewe, tunataka kuishi na watu. Huyu ni mtu na nusu. Lakini hasa hiki kitendo walichokifanya juzi kule Kursk, Putin hajakivumilia. Ndio maana nimekuambia miundombinu, nishati, kumetokea uharibifu wa 64%. Mwamba amechakaza vibaya mno Ukraine. Hapa tunaongelea siku tatu hapa, maana ni mikoa 20 ndani ya Urusi, na makombora yaliyotumika ya Kinzhal yametumika makombora ambayo yanagharimu dola, okay, ni fedha za Kitanzania, sorry, fedha za Kitanzania bilioni 30 mpaka 40. Hilo ni kombora moja. Lakini haya makombora yameenda kutupwa na hii ndege ambayo ni Mikoyan, ambayo ndege hii ni MiG au MiG 31, ambayo ndege moja inagharimu fedha za Kitanzania bilioni 140, milioni 130 mpaka 40 hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa. Kwa hiyo Ukraine imechapika vibaya mno, na Vladimir Putin hajataka kucheka na nyani, kwa sababu nadhani ametumia ule usemi wa ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo Vladimir Putin hajataka kucheka na nyani kabisa, ndio maana hasa mambo ndivyo yalivyo.
Kwa hiyo ndugu yenu huyu Volodymyr Zelensky alilikoroga, na tuliongea, nikaongea tena na tena hapa kuwa huyu Zelensky amelikoroga, na akilikoroga atalinywa, alafu atakuja kulinywa likiwa limeganda. Ndiyo matokeo yake haya ya Vladimir Putin, kile alichokifanya katika taifa la Ukraine. Mwanaukuu wa Mwaafrika IBM Channel, na kushukuru sana sana. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali. Asanteni sana.